العلماء وقرأ صنوف.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali moja kwa moja ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0773277444. Swali letu la kwanza ambalo tunaanza nalo katika siku ya leo, kuna ndugu yetu anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema shukran shekhe, Allah akuhifadhi. Anaitwa Abu Zakaria. Swali lake anasema ni ipo hukumu ya mtu anayetubia alafu anarejea kufanya lile kosa, na je afanyeje ili asirudie lile kosa? Shukran. Karibu sana shekhe.
Naam, alhamdulillah. Kwa hakika kwanza tujue kwamba sisi binadamu tumegaiwa mawili. Kuna ambao wanaitwa masumin na ambao sio masumin. Masumin na wale ambao wamekingwa na kufanya makosa, nao ni manabii, akiweko mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kwamba haitarajiwi kuwa nabii afanye makosa makubwa kubwa, isipokuwa makosa makosa madogo ambayo yanaweza kujitokeza kama ya kusahau, unaona, akawa amefanya jambo kwa kusahau, kughafilika. Lakini kwa ujumla, kwa mwanadamu ni mtu mwenye kufanya makosa. Sidhani kwamba mtu akifanya kosa kibinadamu halafu akasamehewa na Mola wake ikawa ndio, itakuwa ndio basi hawezi tena kufanya makosa. Kwa nini? Kwa sababu tumeumbwa hivyo, tunakariri makosa, tunakariri makosa. Sasa Mwenyezi Mungu kwa kujua udhaifu wa wanadamu, basi amefungua msamaha kwamba kila unapomkosea ukimtaka radhi basi anakusamehe, kila ukimkosea ukitaka radhi amsamehe.
Tayib.
Ndio maana ikawa Mwenyezi Mungu akatangaza inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, madhambi yote anasamehe.
Jamia.
Kwa hiyo sasa yeye asiweke nia ya kukariri, lakini kibinadamu, mwanadamu, maanake unapata zalla ya sheitani akakushawishi kufanya jambo alafu baadaye unajuta. Sasa huko kujuta ndio unakutaka Mola urudi kwake, uombe maghfira na msamaha, basi ni mwingi wa kughufiria. Hilo moja. La pili ameuliza sasa nifanyeje ili asirudie hilo kosa. Kitu cha kwanza dua, kuomba dua mara kwa mara. Dua ni silaha ya mu'min, kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ampe istikama, unaona, amwepushe na madhambi makubwa na madogo. Hilo moja. Alafu la pili, mara nyingi aghlabu ya makosa watu wanayafanya kwa sababu ya suhba, ya kukaa na watu. Yaani hata na Mtume amebainisha mtu mfano wa yule mtu mwenye kuuza uturi, ukikaa naye ima atakuonjesha kidogo, ukitoka ukirudi nyumbani wewe wanukia uturi, unaona.
Ya, umepita wapi?
Na akatoa mfano sallallahu alaihi wasallam na mtu ambaye anakaa na mtu ambaye ni muhunzi, kazi yake kutumia moto na kuchoma choma vyuma. Ukikaa jirani utapata mawili, ima nguo yako itachoma moto au tabia ya wahunzi huwa koroga koroga vitu vile vya madawa wakati wanachoma vinatoa harufu mbaya sana, kwa hiyo itakuambukiza.
Tayib.
Kwa hiyo huu ni mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea umuhimu wa kukaa na watu wema. Unaona, rijalun salihun, ukikaa nao basi watakuambukiza. Aghlabu watu wanaharibika kwa kukaa na watu waovu.
Sahihi.
Ukiwa huko kwenye magenge au vijiwe vya wavuta bangi, watu wa maunga, kusalimika ni nadra sana. Unaona, si jambo jepesi. Kwa hiyo hiyo ni hatua mojawapo ya pili. Halafu vile vile unaona jitahidi kwenye swala. Kwa nini? Kwa sababu swala kwa mujibu wa mafunzo yaliyomo ndani ya Qur'ani, inna salata tanha anil fahshai wal munkari, hakika swala inaondoa minkarati na mambo maovu kwa ujumla. Lakini mbona tuweza kujiuliza, mbona watu waswali na bado wafanya maovu?
Tayib.
Unaona, hii inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu si muongo akisema maneno haya, ni sisi ni waongo. Unaona, uongo wetu ni kwamba hatuswali swala iliyotimia.
Tayib.
Na swala iliyotimia ni ipi? Ni ile aliyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si masala ya kuingia msikitini kwa sababu ya kupata jamaa na marafiki. Kwenda kufuata taratibu za ibada vile alivyofundisha Bwana Mtume, tangu kujitoharisha mpaka mwisho.
Tokea kwenye Tayib.
Aghlabu watu ambao ni muadhibin, wenye kudumu katika ibada, Swala zote pamoja na rawatibu, nadra kuwapata wanaingia kwenye maovu, nadra sana. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema na hakika hakika kabisa swala ina kataza maovu.
Inakataza maovu.
Sasa wewe kama waswali wafanya maovu, jiulize juu ya hii swala yako.
Swala yako ikoje?
Unaona, ni swala je, yamfuata Bwana Mtume?
Tayib.
Kwa sababu mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anasema sallu kama raaitumuni usalli.
Taban.
Sasa je, wewe waswali kama alivyokuwa na swali au wafuata tu mkumbo ukuta Waislamu wanaswali hivi na wafuata? Ni wajibu wako kuuliza, jamani, nimeambiwa swala ambayo itanifanya niondoe maovu ni swala ya Bwana Mtume, ni ipi? Halafu uwe hodari wa kudadisi, je, hivi tunavyofanya ndivyo? Yule anayekujibu asikujibu kavukavu, dalili, ushahidi. Na je, ushahidi huu ni sahihi? Naona kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu awaamrisha watu wasiojua, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kwa hiyo kwa njia kama hii atanyooka huyo, naona atanyooka. Alafu jingine la mwisho, kujielimisha, kwa sababu ukijielimisha utajua lipi zuri lipi baya. Waislamu wengi leo wanafanya maovu wakidhania kama ni sehemu ya, au wafanya mazushi wakidhania ni sehemu ya mafunzo. Gogoro jingine linasababisha nini? Watu kwenda ovyo. Unaona, wafanya maovu hasa kwa mujibu wa sheria, lakini yeye anaona ni jambo la sawa sawa. Unaona, kisa nini? Kaambiwa na mtu shekhe, wala hakutaka dalili wala nini. Nafikiri tumjibu ndugu yetu.
Kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى.